Ujana jana jana na leo, jana jana na leo. Njoo uone, njoo uone familia yenye vituko, njoo uone ni mazonge kutwa mazonge, nyumba ya Matwinya na Pepeta mazonge, wana watoto wawili lakini kama mia, hawalali paka kucha, pakikucha kuna msala, pakikucha kuna msala. Yani akili mbili wote hawajatulia, hawalali paka kucha, pakikucha kuna msala, pakikucha kuna msala.
Mke wangu, shemeji tunamtesa huyo.
Pole pole jamani. Pole.
Hadija, usimsogelee huyu atakuambukiza huyu hajapata chanjo huyu.
Sasa Pepeta, wewe ulichanja lini ndugu yangu? Namkimbia ndugu yako. Usi ndugu yako kabisa huyu. Wewe chanjo umepata ndugu yangu?
Umekimbia foleni kule, huyu ni ndugu yako usimnyanyapae.
Wewe usiletee mambo yako ya umbea, umenisikia? Mimi chanjo nimechanja. Ni kweli, huyu ni mdogo wangu, wewe inakuhusu nini?
Sawa, hata kama Pepeta, kwenye foleni kule nilikuwa nimepanga foleni, wewe kwa nyuma yangu. Cha ajabu mimi naingia ndani, naangalia nyuma, haupo. Ulikimbia nini?
Wewe mwenyewe hujachanja unamkimbia kwa sababu gani?
Naona wewe umbea, nenda kaambia nao majirani zako. Sasa iko hivi, ni kweli tulienda wote pale hospitali tukakaa kwenye foleni. Nilipoona foleni kubwa, kweli sikuchanjwa pale. Lakini hapa nilipo na michanjo, na michanjo.
Chanjo inachanja wapi?
Nimechanjwa huku. Nimechanjwa hapa mpaka hapa nimechanjwa.
Chanjo na chanja hapo? Wewe kweli muongo, hujachanjwa, ulikimbia wewe. Pepeta wewe ni muongo, chanjo haichanjwi hapo. Wewe ni muongo ndugu yangu, ulikimbia foleni.
Wewe nisikilize. Hiyo nimekimbia foleni, hiyo sijakimbia, ondoka. Kwani sinajikinga na barakoa? Naweza nikaa sijachanja lakini na barakoa. Vipi hapo nyumba zako usiniingilie mimi. Wewe mtu ana chanjo mimi nafanyaje? Si bwana mimi najiziba na barakoa.